Nikitembea hapa na pale pumzi zinanibana. Basi pumzi zinanibana, ikabidi valve moja ya kupeleka damu kwenye moyo haipeleki kama inavyotakiwa. Lakini hili tatizo ni halishi. Ila nipate nafuu nitembee. Nitoke hapa Keko pengine mpaka Kigamboni na miguu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo ba.
Wafuatiliaji wetu wanatufuatia sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na pengine labda unajishughulisha na unafanya kazi gani?
Mimi naitwa Masalimu Omari Ali. Nilikuwa mfanya biashara napika sambusa, vitumbua. Lakini kutokana na matatizo yangu ya moyo sasa hivi nimesimama.
Tungependa kujua matatizo yako ya moyo yalikuwa yameanza anza vipi?
Mimi nilikuwa nimeanza kwamba nachoka mwili, nikitembea hapa na pale pumzi zinanibana. Basi pumzi zinanibana, ikabidi niende Temeke hospitali kule, wakanipiga x-ray ya kifua, wakaniambia kifua changu kiko safi tu, hakina tatizo lolote. Ila nikatafute hela wanipige echo wanichunguze zaidi. Nikarudi nyumbani nikaanza kuchanga changa, nikaombaomba hela wakanisaidia, nashukuru nikapata 80,000. Nikaenda wakanipiga echo shilingi 60,000, kumuona daktari 10,000. Muona baada ya kupiga x-ray ile ndio kugundua kwamba nina tatizo la moyo. Na valve moja ya kupeleka damu kwenye moyo haipeleki kama inavyotakiwa. Ndio maana nikitembea pumzi zinanijaa. Basi nikaandikiwa pale dozi, nikawa natumia dozi ile kila siku vidonge 5, ambaye dozi ile ni shilingi 50,000 kwa mwezi. Basi nikawa nimemeza dawa zile mwezi wa kwanza, wa pili, hali ngumu na dozi ni shilingi 50,000. Biashara zenyewe ndo kama hivyo, mara zimeisha, mara zimebaki. Ikabidi nisitishe zile dozi nikaacha. Mwisho tena nikaja nikazidiwa pumzi ikanirudia tena. Kunirudia nikapata tena shilingi 10,000, nikamtuma mjukuu wangu Mfaume akaenda kanunulia kweli na kununua Msimbazi robo. Akaenda kanunulia vidonge 5 vile kumeza vimeisha, ikabidi tena nimetulia. Sasa nikaona kliniki hakunifai kwa sababu nienda kliniki dawa sipati kutokana na hela sina. Nimeacha sasa hivi nimekaa tu ndio hivi.
Na pengine hospitali ulivyokwenda walikuambia hiyo tatizo lako linakuwa linasababishwa na nini hasa?
Ya tatizo langu kwa kweli waliniambia hili linasababishwa kwamba waliniambia kwamba niwe natembea, lakini hili tatizo ni halishi. Ila nipate nafuu nitembee. Nitoke hapa Keko pengine mpaka Kigamboni na miguu, nirudi na miguu, ndio nafuu yangu. Lakini kuisha halishi. Nitakuwa na meza vidonge hivi. Na naenda kliniki kama kawaida, huko wananichunguza, wataangalia wenyewe jinsi nitakavyoishia.
Na pengine amekwambia labda kuna matibabu yote ambayo unatakiwa ufanyiwe au ni hizo tu dawa ambazo unakuwa unazitumia?
Hawajaniambia kwa kweli, ni vidonge tu, kila nikienda vidonge miaka miwili mizima.
Na pengine ni hospitali ngapi ambazo umezunguka pengine ukaona majibu ya hapa yako hivi, labda nikaangalia upande mwingine wa pili huko wananiambia vipi?
Mwanzo nilianza Mnazi Mmoja. Kwenda Mnazi Mmoja kule hawajanipiga x-ray wala ni walinipa tu kwanza vidonge. Nimetumia tu vidonge hivi, nikatumia vidonge kia vikisha naenda nikisha naenda ndo wakanambia nenda Temeke kuna bingwa wa magonjwa kule watu wakubwa. Ndio kwenda kule ndo kuniambia kwamba nipige x-ray ya moyo. Na katika x-ray ya moyo niliyopiga ndo kugundua valve ina matatizo.
Kwa upande ambao wamekwambia wewe ni kama ni kufanya tu mazoezi na kutumia hizo dawa ndo haueni yako.
Na nafuu kweli nikimeza vidonge napata nafuu, lakini sasa hivi vidonge sina kutokana na hela, sina shilingi 50,000 kila mwezi.
Na ni muda gani toka uanze kutumia vidonge?
Miaka 3.
Na hali unaionaje?
Hali mwanzo pale nilikuwa natumia dawa kidogo nafuu, lakini sasa hivi naona hali sio. Tena.
Na pia kwa upande wa mazoezi, maana kwamba ufanye mazoezi kutoka hapa Keko mpaka Kigamboni, pengine ushaifanya na unaona inakuwa inakusaidia au ndo inazidi kukuweka kwenye hatari zaidi?
Hamna, inanisaidia. Inanisaidia saa nyingine natoka hapa mpaka Temeke stili kule. Nazunguka zunguka narudi na miguu mpaka hapa. Ila nikifika nakuwa hoi, lakini siku ya pili yake kidogo naona mwili unakuwa nafuu kidogo.
Pengine ningependa kujua hapa unaishi na nani?
Hapa naishi na mwanangu.
Kwa upande wa mwanao pengine hana wajibika vipi kuhusiana na matibabu yako wewe?
Wasema?
Anawajibika vipi kwenye matibabu ambayo umeambiwa nani?
Ndio haya ananisaidia. Ananihangaikia akipata hela ndio hivyo ananipa mama hela za dawa hizi. Nashukuru ndio anaenda ananunua natumia.
Kwa hakuna mtu mwingine ndani ya familia ambaye hana jaribu kuchangia kwa ajili ya kupata vidonge?
Hamna, mimi bwana sio siri. Mimi ndugu zangu wengi sana wamekufa.
Pole sana.
Asante. Wengi wengi wamekufa. Sana sana sasa hivi ni wanangu.
Na anayekusaidia una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Na pengine mwenye msaada
Hayupo huyo mwingine ndio hivyo anafanya biashara huko Posta, pale anauza matunda. Akija ndio hivyo mama unga huu hivi. Nashukuru.
na wengine pengine wanafunzi au wako katika hali gani ya kimaisha?
Huyo mwingine bado ni mdogo na huyo mwingine ni mkubwa lakini anahangaika hivyo hivyo boda boda. Si unajua tena mimi.
Kuna watu ambao wanafuatilia sasa hivi hapo kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, zungumza nao
Mimi naomba tu msaada wao nisaidie ili nipate dawa na mimi niishi vizuri. Kwa sababu maisha yangu mimi ni ya dawa, vidonge kila siku. Bila vidonge mimi huwa sina raha.
na pengine wanakupata pata vipi, pengine labda kuna namba ya simu ambayo uko nayo.
Namba ya simu 06. Kwa kweli mimi macho yangu mazito, naomba nisaidie.
Namba ya simu ni 0682 01 71 15. Narudia 06 82 01 71 15. Na pengine namba sijui umesajilia kwa jina gani?
Masalimu Omari Ali.
Okay, kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia, kama ulivyomsikia mama yetu anasumbuliwa na masuala ya moyo, na tiba pekee ambayo imebaki ni kwa yeye kuendelea kutumia hizo dawa na kufanya mazoezi. Kwa haraka ukimwona hapo unaweza kusema ni mtu ambaye yuko mzima kabisa, lakini changamoto kubwa ambayo amepitia ni hiyo ya maradhi ya moyo, na hakuna matibabu yote ambayo ameambiwa, ni kumwezesha yeye kupata dawa ambazo kwa dozi ni shilingi 50,000 ambazo anatakiwa atumie kila mwezi. Kwa sasa amesimama mama kufanya biashara na mtoto ambaye anamtegemea naye hivyo hivyo kupata chochote kitu anamsaidia mama, lakini pia bado yeye ni ngumu sana kupata kuwa na kupata dawa ya 50,000 kwa kila mwezi. So popote ulipo, changie mama kwa kupitia namba ambayo ameiacha hapo ili muendelee kupata baraka mbalimbali. Mama, asante sana.
Haya, asante sana.
Haya, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, turn notification kwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.
Nirudi na miguu ndio nafuu yangu, lakini kwisha alishi. Nitakuwa na meza vidonge hivi. Naenda kliniki kama kawaida, huko wananichunguza, wataangalia wenyewe jinsi nitakavyoishia.
Na pengine amekwambia labda kuna matibabu yote ambayo unatakiwa ufanyiwe au ni hizo tu dawa ambazo unakuwa unazitumia?
Hawajaniambia kwa kweli, ni vidonge tu, kila nikienda vidonge miaka miwili mizima.
Na pengine ni hospitali ngapi ambazo umezunguka, pengine ukaona majibu ya hapa yako hivi, labda nikaangalia upande mwingine wa pili huko wananiambia vipi?
Mwanzo nilianza Mnazi Mmoja,